Haliwezi kufumba kwa sababu ya mtakatifu aliyoko duniani. Mungu akinyamaza ni hatari kwangu na ni hatari kwako. Ukiwa na wakati mgumu ukimwita Mungu akanyamaza, hiyo ni hatari. Ni shughuli pevu. Maana pale una wakati mgumu. Niwasimulie kitu fulani au niwalete kwenye historia kidogo. Kipindi mimi mume wangu alivyonyamaza, alivyokufa, nakumbuka nilikuwa na mama Bishop mochwari na hospitalini tukaenda tukafika, mzee ameondoka. Kwa ule muda uliokuwa umefika, aliyokuwa amesema mimi naondoka muda fulani. Kweli nilipofika madaktari wakasema ule muda aliosema mume wako aliondoka muda ule ule. Yaani nilisikia masikio kama sijui yanapita na kitu gani. Sijui kuna kitu gani kilichonitokea pale. Nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Mimi siwezi bila wewe. Haleluya. Baada ya hapo nikaona akili ikavurugika. Nikamwona mama Bishop akanisogelea akaniambia nyamaza, ananifuta machozi. Moyoni nikasema huyu haoni namna gani ninavyoumia, ndio maana ananiambia nyamaza. Si uniache tu nilie, hadi nikaamua kusema niache tu nilie. Haleluya! Kwa sababu niliona sina msaada. Niliona mbingu zimenyamaza, lakini kumbe mbingu hazikunyamaza. Haleluya. Mbingu zikinyamaza kwa mtakatifu ni hatari. Itika mama, umechoka. Haleluya. Hatuna sababu sisi za kushindwa kusema amina. Amina huyo hapa na iwe hivyo. Haleluya. Akasema nilipokuwa Islamic nilikuwa nikiitwa Amina, na nilivyofika kwenye ulokole lazima niitwe Amina, maana Amina na iwe hivyo. Haleluya. Huyo hapo mama mtumishi, mchungaji wetu huyo hapo. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwa ajili ya Sayuni, kwa ajili ya Yerusalemu, Bwana hawezi kunyamaza wala hawezi kutulia. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Yeremia, niteni nami nitaitika. Kwa sababu angejua yeye ni Mungu awezaye kunyamaza. Ndio maana tuko mahali hapa. Tungejua kwamba ni Mungu awezaye kunyamaza, tusingefika hapa. Kwa sababu tunagundua Mungu wetu ni Mungu aliye hai, Mungu aliyeshinda kifo na mauti, na akasema kuje tukaja. Hawezi kunyamaza kwa ajili ya mahitaji yako, hawezi kunyamaza kwa ajili ya haja ya moyo wako. Unahitaji Mungu akutendee nini? Uwe na nafasi ya kumwambia Mungu, nahitaji unitendee ninachohitaji wewe. Mungu atafanya, Mungu atatenda, Mungu atajitukuza. Kwa nini kale alitenda, hata sasa anatenda. Haleluya. Ukimwita anaitika. Ametuambia hawezi kunyamaza na wala hawezi kutulia. Ni sawasawa na mama mzazi anapoona mtoto anahangaika, anatabika, anaumwa, hawezi kunyamaza wala akili zake haziwezi kutulia. Ni lazima ahangaike, ni lazima awajibike. Kama ni mlokole, kitu cha kwanza tunamkimbilia shujaa wa kweli ambaye ni Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Haleluya! Huyo ndo wa kwanza tunayemkimbiliaga. Siku moja kijana wangu huyo akaumwa pale nyumbani. Tulikuwa na mama mmoja alishagamia Chanika. Aliumwa, mtoto ananiita mama, nisaidie. Sasa mimi sina msaada. Nimetoka hospitalini. Wananiambia hana kitu chochote. Nafika nikimwangalia mtoto yani anahisi kama vile yani si yani kama vile yani si msamini, yani kama vile sina msaada wote. Yani mpaka mtoto anaangalia jicho la hisia ya huruma. Anaongea kwa hisia kabisa, mama, nisaidie na kufa. Nikamwambia mwanangu, hautakufa bali utaishi. Haleluya. Mwenzangu akaniambia mbona unaongea sipo? Nikamwambia mimi ndo nimemaliza, kwa sababu nilivyoambiwa tamka neno moja tu na mambo yatajitokeza. Nikamwambia huyo hatokufa, yuko hewani. Haleluya. Ataishi na atasimulia matendo makuu ya Mungu. Nikamaliza kazi zangu, mtoto akaniita, mama naumwa. Nikamwambia mwanangu, najua unaumwa, nimeshamwambia baba anayesumbukia maisha yetu, anayetushughulikia. Nimemwambia mwanangu, yeye anao madaktari wengi watakuhudumia, wanakuhudumia kuanzia saa hii. Sema kwa sababu huwaoni.
Lakini baada ya sekunde chache, mwanangu utakuwa mzima. Yule pale. Majirani wakaja, peleka hospitalini. Nikauliza mmoja, una shilingi ngapi? Hata 100, anakuambia peleka hospitalini. Anatetemeka sasa, yeye amesahau kama mimi ndo nilifunga kilemba tumboni. Jamani, jamani, mimi najua uchungu jamani, msiseme, msifikirie mimi sielewi. Yesu wangu yupo hai. Yupo hai. Kama alisema hatonyamaza, kwa nini nihangaike? Hatatulia, kwa nini nihangaike? Siwezi kusumbuka. Siwezi kusumbuka. Siwezi. Yupo Mungu awezaye kunitetea. Kama alitaka kuninyonga pale airport wakashindwa, wataweza? Hawawezi. Haleluya. Hawawezi. Maana mpambanaji wangu mimi ni mkubwa zaidi. Na ndio maana nikitembea natembea kifua mbele, nikiringa naringa, nikiamua kucheza nacheza, maana ninaye shujaa awezaye kunipigania, awezaye kunipambania. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Shujaa wetu yuko hai. Ukienda mbele za Mungu usiende kwa kusuasua, nenda kwa pointi iliyo kamili, maana amesema kwenye kitabu cha Isaya, leteni hoja zenu zilizo kamili. Mwambie Baba unachohitaji, atafanya. Si amesema Bwana? Kama amesema, kwa nini tushindwe kumwambia? Ni lazima tulete hoja zetu. Akatuambia kwamba nendeni mkaombe siku 3. Na kama tumekuja hapa kuomba, tumekuja hapa kwa pointi maalum. Hatujaja hapa sisi tufurahie hili jengo la pasta. Hapana, hilo ni jengo lake. Hatujaja hapa ili tulalelana hapa tupigwe na no, tumekuja hapa kwa kadi maalum kutoka mbinguni. Na kama tumekuja kwa kadi maalum, mwambie Baba, nimekuja. Leo ni siku ya pili, muhesabie. Haleluya. Muhesabie leo ni siku ya pili, sijaona, utaona. Leo ni siku ya pili, mbingu usinyamaze, mbingu isinyamaze. Ng'ang'ania. Yakobo alimwambia, yani hata uvunje kila kiungo, lakini lazima leo kieleweke. Na kilieleweka. Haleluya. Kuna watu ambao hawajajua shughuli ya Yakobo, ndio maana hawakuitika amina. Itikeni amina. Leo ni siku ya pili, kama alisema nendeni, nasi tumetii, tumekuja, ni lazima tumuone na ni lazima aseme, asinyamaze. Akinyamaza mwambie Mungu. Tumeambiwa hapa na mhubiri wetu, ukiona mtu anakuletea nani nani kwa mtoto, umemwambia kusikia, usipeleke polisi, mvalie pensi, kifua wazi, funga mkanda, mfate uone kitakachotokea kama hajatoa majibu. Kwa hiyo tumwambie Mungu majibu yale, yaani Baba, tumekuja, tumetoka mbali, wengine wametoka Kizuri, wengine, kwa nini unyamaze? Tunahitaji kieleweke. Tumekuja kwa kadi maalum. Hatujaja hapa kucheza jamani. Hatujaja hapa kujifurahisha. Kila mtu ana kazi zake ameziacha. Kwa kadi iliyo maalum, kwa mwaliko maalum. Ukienda mahali kwa mwaliko maalum jamani, wewe si ni mgeni eh? Si ni mgeni mheshimiwa. Kwa hiyo na sisi hapa tumekuja ni wageni waheshimiwa. Kwa hiyo huyu mwenyeji wetu huyu ambaye ni Bwana aliyeshinda kifo na mauti, wakati ukifika tumwambie Bwana, hatujasikia kinachoendelea hapa. Haleluya. Tunahitaji tupewe ratiba, nini tufanye? Alisema tukuje na tumekuja, tufanye nini? Nimemuita Baraka njoo, akaja mbio. Baraka anafika, mama umesemaje? Mama umesemaje? Huyu mtoto atani hivi, mama amechanganyikiwa. Mbona umeniita hausemi? Kwa hiyo tumwambie Baba, kwa sababu tumekuja kwa kadi maalum. Tumwambie Bwana, leta haja yako wewe, leta hoja yako ulionayo. Ni kipi Mungu unahitaji akufanyie? Atakufanyia siku 3, sio mchezo. Majibu yataonekana tu, hawai wala achelewi. Majibu ni lazima yatatokea, majibu ni lazima yatapatikana, kwa sababu alivyosema niiteni, nasi tunaendelea kumuita, akasema nendeni, nasi tukaenda. Basi ni lazima ajitukuze kwa namna yake. Haleluya! Some kitabu cha pili. Kitabu gani unasoma kwa msaada wa Mungu? Kitabu gani?
Yeremia 1 mstari wa 12, karibu.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia,
umeona vyema,
umeona vyema,
kwa maana ninaliangalia
kwa maana ninaliangalia neno langu.
neno langu ili nilitimize.
Hebu tulia mtoto mdogo. Haleluya. Hebu tumchapie shujaa wa kweli makofi na vigelegele. Haleluya. Oh! Yesu anapendeza sana. Bwana akamwambia Yeremia, ambaye ni mtumishi aliyemchagua akiwa kwenye, yani baba akiwa ni kwenye tumbo la mamake, akamchagua akamtakasa. Haleluya. Akaweka neno juu yake, akamwambia Yeremia. Alimwambia Yeremia neno hili. Ndipo Bwana akaona akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninalitimiza neno langu. Haleluya. Haleluya. Nyewe wamama msinitanie. Kwa nini hamtaki kuitika amina? Limewachoma. Bwana akamwambia Yeremia. Haleluya. Bwana akatuambia leo ushirika wa waombaji analiheshimu neno lake. Ametuita kwa kadi maalum, na kwa sababu analiheshimu neno lake ni lazima atajibu. Ni lazima atajibu maombi. Ni lazima atajibu mahitaji. Kwenye kitabu cha Mathayo akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba, na kwa sababu analiheshimu neno lake alilolisema, lazima litimie, lazima lifanyike, lazima ajitukuze. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu. Anaweza akatamka neno ukiwa bado ni mdogo, au ninaweza nikatamkiwa neno, mtoto wako akatamkiwa neno bado kadogo, lakini ni lazima tu Mungu analiheshimu neno lake, lazima litatimia. Ni lazima litafanyaje? Litatimia. Kama anavyoliheshimu neno lake, ni lazima atajitukuza. Kwa hiyo tunapoingia mbele za Mungu, hebu mguse Mungu, mwambie Mungu, mwambie neno ambalo linaweza likamgusa na akajibu haja ya moyo wako. Analiheshimu neno lake. Kwa nini hataki kujibu? Na kama analiheshimu neno lake, ni lazima ajibu hapa. Lazima ajibu. Haleluya. Ni lazima ajibu sawa sawa na mapenzi yake, na atajibu. Kuna siku moja nilipata wakati mgumu sana. Nilipopata wakati mgumu sana, nikamwambia Mungu, hivi upo? Mungu unaishi? Sasa ninahitaji kitu fulani. Kuna mama fulani hapo ndo anajua historia vizuri. Mungu akinipitisha hivi, tunachomokea kule. Nikipita hivi ananichomokea. Haleluya! Shahidi hapo mchungaji Kahazo. Haleluya! Ni mengi Mungu anayatenda na ni mengi Mungu anayafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tulipokuja mahali hapa, tusije kwa kutania, na usifikirie ulivyokuja labda utarudi hivyo ulivyokuja. Ukija kwa kumaanisha hautarudi ulivyokuja. Lakini ukija kwa kutokumaanisha, ndio hivyo hivyo, utapokea sawa sawa na uhitaji wako wewe. Yule mwanamke aliyeambiwa weka vyombo, mafuta yanamiminika, mafuta, vyombo vilivyojaa, na ule muujiza ukafanyaje? Mafuta akakata. Haleluya. Kama umeandaa chombo chako kidogo, ndani ya siku 3 utapata muujiza mdogo sana. Utapata yani majibu madogo. Kama umeandaa chombo kikubwa, ukaandaa moyo wako, ukaweka vizuri, ukaondoa vinyongo, kila kitu, na mimi utatoka